Kuita kwa majina, ainati ewe nduli, adui mwenye hiana, alodhiri yetu miili, kwa senene zisizokoma, watujaze e katili. Nyama hili nyama gani, lisokoma kutuliza? Wafagia watu wana, kamaliza hutuwili, kila siku kaka wana, kuangusha mafahali, aila zaacha wana, mayatima huso hali. Nyama hili nyama gani, lisokoma kutuliza? Bwana panguza kingia, utabaki bila mali. Zaacha wana. Okay, marafiki takwambalia, hubaki bila himili. Nyama hili nyama gani, lisokoma kutuliza? Uchumi wa nchi fifia, kwa watu kuukosa hali, tenda kazi dindimia, miili baki vivuli, wenye maradhi bakia, kutafuta wa kujali. Nyama hili nyama gani, lisokoma kutuliza? Ukimwi ni ndwele sugu, linaloangusha jabali, hutafuna kwa uchungu, hubagui na ahali. Mekita yote limwengu, metisha jaziraili. Nyama hili nyama gani, lisokoma kutuliza? Fagio wote husomba, mfano nzi habaguli. Sidhani kiwa mwamba, shaibu alo na ali. Takubwaga sipo amba, takutia silisili. Nyama hii nyama gani, lisokoma kutuliza? Ndugu takaza tabia, siabiri hino meli, ulinde yako afia, shakawa pushaya ayali, uaminifu wafaa, linda huba kwa la awali. Nyama hili nyama gani, lisokoma kutuliza? Nafsi Neni inatoa ujumbe gani katika ubeti wa mwisho? Ubeti wa mwisho unasema, ndugu takasa tabia, siabiri hino meli, uaminifu wafaa, linda huba la awali. Nyama hili nyama gani, lisokoma kutuliza? Hapa naambia ndugu waweze kuwa na tabia nzuri, wasiweze kuabiri katika meli ya kufa, waweze kuilinda afya yao, shakawa pusha ya ayali, na wawe waaminifu eh. Aha. Ni hali ya moyo kupenda na kutathmini kitu au mtu kuliko mwingine, yaani mahaba, mapenzi, nyonda. Hivyo ndiposa tunaambiwa kwamba uaminifu wafaa, linda huba la awali, utunze mapenzi yako ya awali. Huo ndio ujumbe alionao Nafsi Neni.